Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ya Dira ya Wiki ambapo tuko kwenye ule mjadala wa siasa hivi sasa na umepamba moto kiasi hapa studio. Tulipokwenda mapumziko tumeshanguana mawili matatu kuzungumzia mambo ya siasa na tutakwenda tu kwa ufupi tukiangazia masuala mbalimbali. Tumeanziwa na athari nzuri sana ambazo daktari hapa wakili ametutajia Alutalala kuhusiana na shughuli hii ya uapisho, na moja wao ikiwa ni swala la uchumi, namna ambavyo ulivyo hivi sasa. Pia kuna ujumbe fulani lazima utatoka kutoka kwa kiongozi wa NASA, na ujumbe ambao moja kwa moja utaingia katika athari mbalimbali ikiwemo uchumi na masuala kama haya. Naomba tuzungumzie hili swala la athari zaidi, na Bichache labda kukuendeleza tu kwa vile tulisimama kidogo tukienda mapumziko.
Bichache anaona kuna athari kweli?
Jambo ambalo ningependa kuwajuza Wakenya wote, tangia tupige kura mwaka wa 2007 na mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 ni kwamba tulijua kwamba Raila Odinga ana nguvu.
Wacha tumsikize.
Ana nguvu sana kwa sababu amefika zaidi ya asilimia 45 katika kila kura ambayo imepigwa katika miaka 10 ambayo imepita katika historia ya Kenya. Kwa hiyo jambo la kumwapisha si jambo la kuonyesha nguvu zake, kwa sababu kila mtu ambaye anaelewa siasa na anaelewa Kenya anajua kwamba Raila Odinga ana nguvu. Cha pili, tujue kwamba Raila Odinga pia ana nguvu za kuleta athari katika uchumi ya Kenya na kuleta athari katika namna ya kufanya biashara katika nchi yetu, kwa sababu akiita zile demonstration zake za kila Jumatatu, basi tunajua kila duka mjini itafungwa. So swali ni kwamba ni tujiulize, mbona jambo la kuapishwa kimepewa umbele? Kwa nini? Na jambo hilo ni kwa sababu nadhani waliongea kwa haraka bila kufikiria athari ambacho walikuwa wanajipeleka wenyewe. Ndio maana wakaahirisha kuapisha mwezi wa Disemba. Kwa sababu hiyo ningependa kusema hii. Kuna mambo ambayo wanasiasa wanatenda wakidhani ni jambo ambalo wale wafuasi wao watafuata kwa mbwimbwi na shangwe. Lakini athari zake ni nyingi mno. Na nitakumbusha Wakenya, kuna jambo ambalo tumelisahau, lilikuwa jambo la Mungiki. Mungiki ilikuwa namna ya wanasiasa kuleta yale ambayo wanataka katika jamii. Kisha ikafika wakati Mungiki ikakuwa kubwa kushinda wanasiasa. Ikakuwa ni vita kati ya wanasiasa na Mungiki. Sasa hivi tunavyoongea, Raila Odinga akienda pale ajiapishe, basi na jamaa wale wakae chini waseme basi sisi na marungu na mapanga yetu tuwe ni wanajeshi wa Raila Odinga, basi nchi yetu inaenda wapi? Hiyo ni namna moja. Namna ya pili, waketi chini waseme sisi sasa tumejitenga na tunataka kujitengenezea nchi yetu. Basi wakianza kujitenga, hiyo harakati itakuwaje? Jambo ambalo mimi naambia Wakenya ni kwamba ukiangalia katika darubini yoyote, jambo hili haiwezi leta mambo ambayo yataendeleza nchi yetu. Tutarudi nyuma. Na haina haja, kwa sababu kila mtu tayari anajua Raila Odinga ana nguvu.
Tunarudi nyuma.
Ni nani hajui?
Daktari Alutalala anadai kwamba kulikuwa na wepesi sana wa kuzungumza viongozi wa NASA kwamba tunamwapisha Mheshimiwa Raila Odinga bila kufikiria athari zake. Je, hiyo ni sawa? Ni kweli walifanya hivyo? Kulikuwa na haraka, walikuwa wanajaribu kusukumana hapo?
Kwa kiasi fulani ana usawa anaposema kwamba labda waliyazungumza kwa namna sitoita haraka, maana la haraka ni la wakati mmoja, lakini mama amezuia katika kampeni mpaka mwisho mpaka sasa, hivyo si la haraka. Lakini nafikiri ni katika ule mkondo wa kisiasa ambapo mnafika mahali unakuta jadhba zimefika kiwango ambapo hauwezi ukashukisha. Inabidi uliyoyazungumza yaendelee kupanda na viwango viwe viko juu.
Na vinapanda, kumbuka vinapanda na hamasa za Wakenya pia.
Naam. Sasa zile hamasa kakangu Alimanzu inafika mahali ambapo wewe kama kiongozi unakuwa ni mateka wa azma ya wafuasi wako.
Naam.
Mimi nikichunguza kile ambacho wangwana wa Kiingereza wanasema body language ya hawa mabwana wote wanne, labda tuweke Raila kando kidogo, lakini hawa wengine watatu, mimi ninavyoona ni kwamba hata wao wako katika kujihakiki na kuuliza iwapo kweli hili swala la uapishaji ndiyo njia ya pekee ambayo wanaweza kutatua nayo yataka. Na swali kubwa ambalo linakuwa ni wenye kujihakiki hapo mwanzo ni kwamba madhara ambayo huenda yakatokea ni makubwa sana. Ikumbukwe kwamba serikali ya Jubilee haitowaruhusu kuapishwa, hilo ni bayana.
Ndio, ndio.
Na ikiangaliwa namna ambavyo Jubilee ilivyowagandamiza wafuasi wa Raila Odinga na mauaji yakawa, wakati ule walikuwa hawajaapishwa.
Aha.
Sembuse sasa itakuwa ni mwagikaji wa damu ambao si mwema. Kwa hivyo naona kama viongozi wenyewe wanafikiria kwamba labda kungekuwa na njia nyingine, lakini ambalo nataka tuseme ni hili. Sisi kama wachanganuzi wa kisiasa hatupo hapa kusema kwamba Raila asiapishwe au aapishwe.
Ndio.
Hoja yetu hapa ni kuchanganua ni yepi yanayojiri katika uapishaji huo na ni yepi ambayo labda bila kuapishwa yangelikuwa ni mema. Ninavyoona mimi ni kwamba Mheshimiwa Raila Odinga amefika kwenye pembe fulani na hiyo pembe haiwezi kujiondoa. Leo hii hata mwenyewe akisema sitaki kuapishwa, hatokubaliwa, maana si yeye sasa. Wafuasi wake watamshurutisha, maana hapo tu ndipo walipofikishana na hana la nyuma.
Dalili nadhani zishaonekana pale alipokuwa Kakamega kwenye mkutano, watu wanajitokeza wanamletea mpaka Biblia.
Naam. Naam.
Aya, fanya hivyo walivyokuwa Bondo pia kitu kama hicho. Naomba tuzungumzie kidogo swala moja la msingi ambalo pia limejadiliwa na vyombo vya mataifa ya nje, pia wamelitaja kidogo tu. Hili swala la majadiliano katika kipindi tulichonacho hivi sasa linawezekana kweli? Dakika moja tu, alafu tuende kwenye mada nyingine tofauti.
Majadiliano yanawezekana, inawezekana kwa ukubwa sana kati ya Jubilee na NASA kwa namna hii.
Majadiliano gani haya?
Cha kwanza ni tuondoe wale viongozi wawili vigogo, maanake Raila na Uhuru. Iwe ni mazungumzo kwamba kama nchi tunataka kwenda wapi, mazungumzo hayo yanawezekana. Na sidhani ni magumu kwa sababu yametendeka baadaye.
Alutalala, tutakupa nafasi, naona unatikisa kichwa, tutakupa nafasi. Malizia tu, malizia.
Lakini jambo ambalo lipo ni kwa kimombo inaitwa hard stance, yani wale ambao wamechukua msimamo ambao hautaki kutingika.
Aha. Misimamo. Aha.
Wakibadilika basi wanaweza ongea kwa sasa.
Safi kabisa daktari.
Kakangu, tusiwe ni wenye kudanganyana. Mazungumzo yawezekana, lakini hayatowezekana. Maana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tunavyoona na vile tunavyosikiza uvumi, hana shida na mazungumzo. Kwa nini? Yeye ashaapishwa, yeye ni rais na hakuna mazungumzo ambayo yatakuwa ni yenye kumuondoa afisini. Kwa hivyo yeye ana kila sababu ya kutaka wazungumze, maana asipozungumza na hawa mabwana na mabibi watamvuruga mpaka mwisho.
Ndio.
Lakini ijulikane kwamba Rais Kenyatta amesaidiwa na jamii ya Mheshimiwa William Ruto hatamu mbili. Hivyo ako na deni la kumlipa Mheshimiwa Ruto.
Safi.
Mheshimiwa Ruto hatomkubali kuwakaribisha hawa mabwana, maana anamharibia yeye, hajaribii yeye.
Vyema kabisa. Tukiingilia hapo hapo kwenye ngome ya Mheshimiwa Rais sasa, naomba tuzungumzie swala la Jubilee. Kumekuwa na minunguniko, tuwekane wazi, tunazungumza na baadhi ya wabunge. Kwa mfano mbunge Alfred Keter kidogo pia alikuwa na matatizo kuhusiana na masuala ya kamati za bunge na kadhalika. Hii inaashiria nini, Mark?
Wajua, jambo hili ni jambo la kutatanisha sana, kwa sababu nadhani mawazo ya Jubilee yako mahali pazuri, kwa sababu Jubilee inasema kwamba sisi kama chama tunataka kuendeleza sera zetu kwa namna fulani, na tunataka watu fulani waendeleze sera zetu. Lakini kwa msemo huo huo Jubilee wanakosea, na wanakosea kwa namna hii: kumwondoa mtu katika uchairman wa katiba yoyote ya kamati yoyote ya bunge si jambo la kusema hatumpendi Ali na tunamtaka Alutalala, la hasha.
Kamati ya bunge.
Ni jambo la kusema kwamba tunapenda sera zetu zipelekwe mbele, na kuna tofauti ya kutofautiana kati ya sera na watu. Kwa hivyo mimi maoni yangu ni haya: Jubilee ingengoja Keter na wale wenzake wafanye kazi zao.
Waingie kazi.
Wakifanya kosa ambalo linaitwa party position kwa kimombo, yani msimamo wa chama.
Aha, aha. Aha.
Wakigeuka msimamo wa chama, basi pale wachukulie hatua.
Aha.
Lakini kumwondoa mtu ofisini ambaye alichaguliwa na bunge bila sababu ambayo si ya hatamu ya kufanya kazi katika bunge, basi nadhani hapo Jubilee wanakosea kidogo.
Safi kabisa daktari.
Kakangu, Baba Moi alituachia neno moja kwamba KANU iko na wenyewe, Jubilee iko na wenyewe, na atatii ambayo wenye chama wataka.
Kumaanisha nini?
Nikupe mfano na kuhakikishia hili, nikupe mfano.
Hata kama anakwenda kinyume na utaifa, anakwenda Aha.
Mheshimiwa Keter, wakati katika hatamu iliyopita Mheshimiwa Kenyatta, kulikuwa na wakati ambaye alikuwa ni mwenye mirengo mikali Ikaonekana ni kama ambaye hatokuwa katika chama kimoja na Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Uhuru. Mwisho imekuwaje? Amekuwa imelazimisha sharti aingie katika Jubilee ili apate nafasi ya kuja bungeni, ambalo lipo sasa.
Na akapata nafasi ya kuingia.
Na kakangu namkosa kidogo anaposema eti wafuate sera. Babangu, sera ni nini? Kenya, siasa ya Kenya si ya sera, ni maslahi. Leo hii Mheshimiwa Keter akiwa katika NTV akihojiwa na Mark Masai amesema kwamba kuna mabwenyenye ambao wanampiga vita wanaotaka kuagiza mbolea gushi, wanaotaka kuagiza sukari, wanaotaka kuagiza mahindi. Na kwamba hao mabwenyenye ambao wameitwa macartels ndio ambao wanashirikiana na hao mabwana wawili, Kiranja yule Aden Duale na bwana Washiali, amesema kwenye runinga. Kwa hivyo si mambo ambayo yanahusu sera kakangu. Kenya hii sera ni fiche, maslahi mwanzo.
Maslahi.
Na Keter hato wapatia wenye chama maslahi yao. Bila maslahi Keter
Safi.
Jambo
Wakubwa, naomba tumalizie mahojiano manake muda wa taarifa nao pia unajongea.
atakwenda yeye.
ningependa kusema la mwisho ni tukumbuke mawazo ya Rais Uhuru Kenyatta katika chama cha Jubilee ni moja.
Naam, kumalizia tu dakika moja.
Ili kuweza kuacha legacy yake, lazima awe na bunge na kamati la mawaziri ambao hawana ufisadi na wanaweza kubadilisha nchi. Hiyo ndio angazo la Rais Uhuru Kenyatta.
Safi.
Tusisahau hayo.
Umeachilia mahali pazuri ambapo ningependa sana wiki ijayo tuwapatane na nyinyi hapa tuzungumze. Maana kuna mengi yatatokea wiki ijayo.
Ndio.
Wanahabari tunashukuru kuna mengi yatatokea, na ikiwa ni swala la legacy basi naomba tuachie hapo.
Huyu bwana mregesha hapa, kuna maswali yafaa jibu huyu.
Naja kwa nguvu sana.
Asante sana Daktari Alutalala, asante sana wakili, na vile vile Mark, asanteni sana kwa kufika hapa, tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, kufikia hapa tunakamilisha mahojiano yetu, lakini inaelekea saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki, wakati ambapo tunakuarifu na taarifa ambazo tumezitafuta siku hii ya leo kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 1. Alafu baada ya hapo pia tutakuwa na mahojiano mengine mazuri sana. Ningeomba sana usubiri, manake ni ambao ya kutia moyo na tuone vile tunaweza ibadilisha jamii ambayo tunaoishi katika siku hizi tulizonazo hivi sasa, na kila kitu kiwe shwari. Naitwa Alimanzo, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.